Hey, ni aje?
Hello. Kwanza na Baruk.
Ah, umejuaje ni mimi?
Ai, si nimejua.
Ala, kiaje?
Niko poa.
Umesikia sauti?
Ah, nimesikia sana nitakusahau vipi mchizi wewe.
Ah, jamani, uko wapi mrembo?
Niko Meru County.
Uko Meru?
Mm.
Ah, Merry Christmas jamani.
Merry Christmas to you.
Christmas inakubambia Meru wapi?
Niko tu home, dada mali.
Uko Oh, hujaenda mahali.
Mm-mm.
Umetuma ujumbe unasema, "Mbaruk nipigie, niko na hisi ya kusahau."
Acha tu.
Lete mama.
Sasa unaona 2023 nilikuwa ka job somewhere.
Eh. Okay.
So tukapatana tu na jamaa za online.
Ehe. Ehe.
Akuwa mgeni sana.
Ndio.
So ndo akanipigia, ilikuwa kwanza Desemba kama hii.
Ehe.
Akaniambia kitambo ufike nyumbani,
Ndio.
tunaweza kutania hapa Meru Town, sasa ni town Meru Town.
Ehe.
Tuongee kidogo. Nikamwambia ni sawa, nakuja wewe nisubirie.
Ndio.
So alikuwa ananiambia yeye ni daktari
Naam.
na ana bibi. Ofisi ni kweli alikuanga daktari.
Okay.
So mi nikakuja venye nilifika usiku akaniambia, nikampata akaniambia sasa unajua shuka saa hii
Ehe.
nikodishe ka nyumba hivi ulale, utaraukia asubuhi uende.
Ndio.
Nikamwambia unless ukodishe yako, mimi nikodishe yangu.
Okay.
Akaniambia ndo tusave, hebu tukodishe moja.
Ehe.
So unajua venye tumeishi kuongea, mimi nilimwona tu azini, nilikuwa natarajia hizi siku zinakuja tunaweza mingle, lakini
Okay.
sasa tukakaa ni tukalala tukaongea kitu saa 8 ndio tulikuwa tunalala. Sasa nasikia anapigiwa simu, hello.
Ehe.
Sasa nasikia babe, alikuwa anafikiria nimelala.
Ehe.
Sasa sijui alifinya simu sijui akaweka sauti yote.
Akaingia kwa rumi yako.
Eh,
Akasemaje?
mimi hapana, sisi mimi alikuwa anaita, alikuwa anapigwa simu, nikasikia msichana anamuita babe. Ai, sasa mimi nikatulia.
Alipigiwa simu na demu mwingine.
Eh, tena si dem, ni bibi yake.
Ehe. Alikuwa na mke.
Ah, unauliza vipi tena, kuna watoto watatu.
Ala, ulijuaje?
Sisi nilikaa after that saa venye alipigiwa simu nikajienda kulala, nikajifanya sasa sijasikia.
Ehe.
Akaongea bibi anamuuliza, oh, unaona tunakaribia Christmas, kwa sijui umeenda hujaniambia mahali umeenda, nilikwambia watoto wanaenda kutembelea nchi yao, hakuna nguo umewanunulia.
Ehe.
Akawaambia aje, nikikuja nipate umeosha hiyo nyumba,
Ehe.
huu uchafu wako wote umetoa, ziniuweke mbali, nakuja na bibi.
Ala.
So nikashangaa, ai, huyu anasema nini tena? Ananiambia na bibi, nikasikia sijui utoe uchafu wako wote.
Ehe.
Nikasubiria akamaliza kuongea, nikamuuliza, ai, nani ulikuwa unaongea na yeye saa hii? Akaniambia ni best yangu mwingine hapo, kuna mahali anataka tuende na yeye kasherehe fulani, tunajua saa hii ni holiday. Nikamwambia oh, mimi nikajifanya tu sijasikia.
Ehe.
Asubuhi ikafika, sababu bibi yake akampigia simu. Sasa venye huyo jamaa alikuwa ashatoka akaenda msala, akaacha simu.
Okay.
Mimi nikaitika huyo msichana nikamuuliza, akaniuliza ni aje bwanangu, kwani ukoje? Nikamuuliza asi bwanako amesema akaacha simu hapo, hebu niambie ni nani? Akaniambia hebu mwambie akuje, mi nishapanga venye aliniambia, nimetoa kila kitu na akuje na bibi kwanza, nimempigia.
Okay.
So mi huyo jamaa akakuja, nikamuuliza kuna mtu amekupigia simu, akaniuliza nani, nikamwambia ni msichana tu, mi sijui ni nani. So akajua si huyo bibi amepiga simu na tumeongea na yeye, akaniambia ni sawa, akaenda akaongea na yeye bado. So nikajiambia so huyu ameniambia na bibi, sijui nimesikia anafukuza bibi yake, wacha nichukue namba hiyo bibi yake.
Eh.
Nikachukua nikampigia simu nikamuuliza uko wapi, akaniuliza ni nani, nikamwambia ni besti yako tu, wewe ni sahii huwezi nikumbuka, lakini najua unanijua, hebu niambie uko wapi, wewe nikuje kwako.
Ehe.
Mimi nikaenda nikafika, huyo bibi akanikaribisha kwake, tukakaa. Huyo jamaa ananipigia simu akaniuliza kwa nini ulienda wapi?
Nikamwambia wewe niko stage, hebu kuja. Akakaa akinipigia, nikamwambia sawa, wewe kuja nyumbani. Enda nyumbani kwako, mimi niko hapa tu nimetulia.
Ehe.
Aniuliza niende kwangu, kwangu ni wapi? Nikamwambia si kuna boma. Akaniambia hapana. So akakasirika, akajua huyo yule bibi yake aliniambia si atashuka na hasira.
Ehe.
Jamaa akaenda akanunua kisu.
Akanunua nini?
Kisu?
Akanunua kisu.
Eh, anakuja sasa anataka kukata bibi yake shingo.
Ai.
Akaingia na hasira na kuambia zile matusi. So bibi yake after amekuja sasa, mimi nilikuwa nimekaa kitu, kuna mwenye yako ananiona, akaanza kutusi bibi yake kidogo, akamshikilia. Sasa kuna mwenye alikuwa ameona kuna panga.
Ehe.
Akishika sasa, mtoto alikuwa amelala, mtoto anashuka anamuuliza dadi, anataka kufanya nini?
Ehe.
Sasa mimi nikaona ako na kisu, nikamuuliza wewe unataka kukata bibi yako? Hey. Nakwambia hakuna matusi ya tukuona. Akaniambia nyinyi wote mashetani, sijui mnajifanya nini. Wewe ukaniambia sijui nikusubirie stage, sasa hivi umekuja kwa bibi yangu. Nikamuuliza ndio bibi yako tena? Akaniambia aje.
Eh.
Hadi mimi niko na watoto watatu, sijui mmoja ako wapi. Sasa toka uende. Nikamuuliza mimi nilijua uko na bibi ndio maana nikakuja kumtembelea, kuna shida gani? Akaniambia hakuna shida. Mimi nikitoka nilikuwa kwa grodi ya kwake akanifuata tena. So mtu mimi niona kuna kitu itabidi nimemtoroka. Nikatoka kidogo.
Akakufuata na hiyo kisu tena.
Eh, kuna kisu.
Ai. Ulitoboa aje kukimbia?
Sasa kimbia, sisi kimbia sana juu nilikuwa karibu na gate. Sasa nilitoka boma yake ilikuwa karibu na barabara. So akaogopa kutoka akiwa amenifuata. Nikakaa kwa huko kidogo nikasubiria nikasikia bibi yake ana scream. Unajua sasa mimi si niende huko juu majirani watakuja aseme mimi ndo naharibu hiyo familia yake.
Eh.
Mimi nikashuka nyumbani. Sasa usiku zile plans nilikuwa na zenyewe nishapata mtu, si niko naenda kuolewa soon. Hiyo yote ilikuwanga tu stori za jaba.
So hiyo story ya huyo mzae ilikuwa story ya jaba ama wewe ndio umetupea jaba?
Ilikuwa ya ajabu. Sasa nilishangaji Mungu wangu, nikasema hiyo Mungu niondolee haya majaribio tena nisije nikaharibu familia mwingine pengine.
So ulipata wako sasa mwenye anataka kukuoa.
Jamii nilipata.
Jamani, congratulations na Mungu akushikilie na ashikilie ndoa yako.
Asante, thank you.
Na asante sana kwa kushare story yako na sisi.
Sawa, nashukuru kuongea na wewe Mbaru.
Karibu sana ma'am.
Merry Christmas once more.
To you too.